Ya sisi kuja, akatuambia kwenye ardhi hii ya mama Kizimkazi, Yanga kokote pale na nafasi. Tungeshindwa hapa, tungeenda kufanyia hata pale kituo cha polisi, tungefanya pale hamasa yetu. Tungeshindwa pale kituo cha polisi, kuna jengo pale halina mwenyewe, tungeenda kufanya hamasa yetu. Kwenye ardhi hii popote pale ambako Yanga wanataka jambo lao, hakuna wa kuwazuia. Na huu ndio ujumbe ambao tumewaambia ndugu zetu wachambuzi wa nchi hii. Toka Yanga tumepangwa na Mamelodi, wao wanachokijua ni mambo mazuri tu ya Mamelodi, wanachokijua wao ni wachezaji tu wa Mamelodi. Sasa tumewaambia wao kapu lao ni moja na Mamelodi. Tutakachowafanya Mamelodi Jumamosi na wao kinawahusu. Ujumbe wa Jumamosi ni kwa wote ambao hawaamini katika Yanga. Sisi tunakwenda kuwaaminisha kwamba sisi ni wakubwa mno, wakubwa mno kutishiwa na timu kama Mamelodi. Tushavuka hizo level. Na uzuri mwaka huu kuna utulivu. Miaka ya nyuma wangekuwa wanakuja Mamelodi, wangepata mashoga wengi sana wa kuwaeleza habari zetu, lakini msimu huu kila wakitikisika wanakumbuka Tabulele, wanafunga midomo yao. Sisi tunafanya mambo yetu. Tabulele, Tabulele. Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini. Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini. Sasa rais wa Yanga akaniambia tufanye hamasa Jumanne, Jumatano, Alhamisi iwe mwisho. Angalau tuache Ijumaa wajulikane kama wamo. Angalau watu wajue kama wamo na wana mechi, maana hamna.
Anasema wape huko.
Kaeni hapa ndugu zangu. Kitu ambacho mwenyekiti wenu nakwenda kuwaeleza, yamekuwa na maneno mengi kweli kweli yakizungumzwa. Watu wamekuwa wakieneza vitisho vingi kweli kweli, hadi wenzetu Mamelodi wameanza kupanic. Lakini picha hii ambayo mnaipiga leo hii hapa ndiyo picha inayozungumza lugha ya klabu inaitwa Yanga. Sisi hatuna uadui na mpinzani wetu, ni mshindani wetu, sio adui yetu. Ndio hawa hawa Mamelodi ambao watuko nao Tanzania wamekuja kwenye hamasa yetu, tumewapokea, tuko nao na watarudi makwao kwa amani. Sisi tuna shida na Mamelodi uwanjani tu, uwanjani tu ndio tuna shida nao. Nje ya uwanja hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu. Na